Kama kawaida nilikwambia siku ya leo kila Jumatatu tunakuwa naye hapa Dr. Mossi kwa ajili ya kuja kutujuza suala zima la utabibu ambao anakuwa anaufanya, ikiwemo kuunganisha mifupa pasipo kufanyiwa upasuaji. Kuna wale watu ambao wamekuwa wanafanyiwa upasuaji, mtu amepata zake ajali, mtu bodaboda, tunaona ambavyo sasa hivi tena kipindi cha usiku bodaboda wanakuwa wanakimbiza, yani hey, bodaboda bodaboda, watu miguu wameining'iniza huko mahospitalini. Lakini kwenye hilo bwana, ukifika kwa Dr. Mossi, kilichonifurahisha unatibika, lakini masharti yake alitueleza hapa ni lazima upate x-ray. Sasa wewe nenda tu, oh, mimi sijui nimefanya hizo, so yeye anaanzisha kwanza x-ray, alafu anaangalia anatibu wapi, na baada ya hapo anakwambia rudi tena hospitali ili tujue umepona ama bado. Hii tiba nyingine utaipata wapi? Bwana Dr. Mossi, karibu.
Asante sana, habari za kazi.
Safi mzima zatoka Jumatatu, unajisikiaje?
Mimi si jambo, tunamshukuru Mungu. Mimi mzima kabisa kwa kweli, buheri wa afya.
Vipi mwitikio wa wasikilizaji wa 93.7 Jembe FM kupitia Sega la leo?
Nashukuru Mungu kwa kweli, mwitikio ni mzuri, tunaona mambo yanaenda vizuri, watu wananifikia sawasawa ipasavyo, kila kitu kinaenda vizuri kwa kweli.
Ndio. Wow. Simu za usumbufu labda Dr.
Sumu za usumbufu kwa kweli hapo ndio inatakiwa niwaeleze ili wanielewe kabisa, maana kuna simu ambazo zimetokea kama vile ulikuwepo.
Mossi, jamani, sauti yako tumeisikia.
Ya, naambiwa kwamba dokta, habari za leo, salama, mimi nahitaji huduma ya maombezi.
Anataka kuombewa.
Anataka kuombewa, huyu ana tatizo la mgongo na ni mtu wa Sengerema.
Okay.
Sasa kama kuna baadhi ya watu wa namna hii watambue kabisa, Dr. Mossi mimi sina kituo chochote cha maombezi wala sisomi dua, bali mimi nashughulika na tiba za asili.
Okay.
Nina ofisi ya kutibu kwa tiba asili, lakini sina kituo cha maombezi.
Ndio.
Kwa hiyo ni tabia kama hii wasilete mzamano, wanashikilia laini na kupoteza muda na mambo mengi sana kuhudumia watu wengine. Kwa hiyo wajitahidi kunyoka tu vizuri.
Okay, sawa. Jumatatu iliyopita tuliongelea swala zima la tiba, jinsi ambavyo tunaunga mifupa pasipo kushika, lakini swala lilikuwa kubwa sana katika ile hali ya kusema kwamba ukiwa unafanyiwa tiba hizo utakiwi sijui kufanya vitu vigeni, ulitoa kila kitu. Siku ya leo nini ambacho tunakwenda kukiongelea?
Siku ya leo tutaongelea swala la moto pia na watu wenye matatizo ya moyo.
Okay, tukianza na moto, kwa nini moto?
Ninapozungumza swala la moto, ina maana tunafahamu kabisa majumbani kwetu sisi tunaishi na familia.
Ndio.
Tunapoishi na familia zetu tuna watoto na pia kuna matatizo, kuna watu wako viwandani, kuna wengine wanashughulika na shughuli mbalimbali. Kwa hizi shughuli unakuta mtu amepata madhara, anaweza kaunguzwa labda na moto wa gesi au moto wowote ama maji ama kitu chochote cha ambacho kina joto kali ambacho inaweza likaathiri ngozi ya mwanadamu au mwili wa mwanadamu.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo vitu ninavyoenda kuvitibu mimi, ina maana ninazungumza yale majeraha ya moto, iwe ni maji, iwe ni uji, iwe ni kitu chochote ambacho kinaathiri mwanadamu kupitia moto. Ndio maana nasema tiba za moto. Sitibu majeraha kama majeraha, natibu vidonda vibichi ambavyo vimeasiliwa na moto.
Okay, yani kama yule mtu ambaye ameungua kidonda kimeshindwa kupona. Kuna wale watu ambao wanaungua na zile exhaust za bodaboda.
Ndio.
Na mabaka yanakuwa yanatoka kabisa ama ni
Yanatoka, maana hata mifano zenyewe nitaweza kueleza mimi mwenyewe kwenye utoto wangu niliwahi kuungua. Hata kama ukiniona hapa huwezi ukajua kama niliungua, na niliungua mkono mzima kama unavyoweza kuona kwenye vidole vyangu huku mpaka huku kwenye bega.
Okay.
Lakini nitumizi ni vitu ninavyofanya mimi ni asili nyumbani nilikueleza. Kwa hiyo nilitibiwa kwa hizo dawa kipindi hicho nilikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo mpaka saizi ngozi zangu mnaziona ziko vizuri, sina tatizo lolote na bado nimeendelea kutibu watu wengi wanapata afya njema.
Katika hii moto unatibu tibu vipi? Yani unatumia njia gani kuweza kufuta yale makovu?
Katika hizi hali za moto lazima nizungumze na wanadamu waweze kunielewa vizuri.
Ndio.
Katika moto unapoweza, mfano labda imetokea mtoto mdogo anatambaa. Katika kutambaa kashika sufuria pale imebinuka bahati mbaya, ama unajua wana wengine wanatumia mkaa.
Ndio.
Sufuria ule mkaa unakuwa na balance. Sasa unapoenda unawaka, inawezekana sufuria ikabinuka ghafla. Ama wengine wameweka kwenye kasehemu ka juu kidogo, sufuria ikabinuka ikawa imeunguza mtoto ama mtu ameungua mwenyewe. Sasa katika kuungua kule ina maana inamwasili paka ndani ya tumbo.
Okay.
Sasa inapomwasili ndani ya tumbo unakuta hadi utumbo unaoza ndani kule au unaharibika. Sasa mimi Dr. Mossi ninaweza kueleza kitu kimoja tu, ni kwamba nina dawa ambazo nampa mwanadamu anaramba.
Anaporamba ile dawa ina maana inatibu ndani ya tumbo na ndani ya ngozi kwa juu. Ina maana kwamba kuna hali ambayo kuna dawa nakozo kuwa natumia kwa njia ya kumpaka.
Okay.
Na hii inatumia ndani ya wiki moja mpaka mbili, anapona na ngozi yake inarudi vizuri kama hakuwahi kupata tatizo lolote la athari ya moto.
Hiyo ni upande wa tumboni kwamba labda maji yamemwagikia sehemu za tumbo na nini na nini.
Kwa upande wa tumbo, lakini kama
Sasa kama mtu mikono wa miguu yenyewe dawa ina
hiyo dawa ile inatibu tu, ile dawa ya juu inatibu na mambo yanaenda vizuri na hataonyesha dalili yoyote ya kovu maisha mpaka ndani maisha yake yote.
panakauka mpaka ndani. Ah, jamani. Kumbe duniani kuna dawa. Unajua kuna mtu unaweza kuwa umekaa unajiuliza kwa mbona mimi na alama na mabaka, ila mwisho wa siku kumbe kuna dawa ambazo zinaweza zikatibu na ukatibiwa pasipokuwa na shaka
Dawa zipo, dawa zipo. Ndio maana unaona sisi Watanzania mara nyingi tulikuwa tunakimbilia nje kwa sababu ya kutokujua mambo.
ya kutokujua mambo kama yapo.
Lakini leo kwa Dr. Mossi hapo unatibiwa. Mimi nimetibu mpaka watu wameandikiwa kwenda India, wengine wanaambiwa na vijua vya tumbo, wana matatizo, wengine wameambiwa utumbo wao umeoza, mara wakati utumbo wawekee utumbo wa bandia.
We.
Lakini leo hii mimi namtibu na namwambia nenda kwenye vipimo, anaambiwa yu mzima.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa upande wa moyo, tunataka kuangalia hapo kwenye moyo kwamba ni zile pressure ama labda moyo umetanuka, moyo umekuwa mkubwa. Tunaona hata kwenye mitandao ya kijamii kuna watoto ambao mpaka wanachangiwa, wanaambiwa mpaka aende India, mpaka aende wapi, sio aende Muhimbili. Huyo mtu anakuwa uwezo huo hana mkubwa wa kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo mtu ajikuta anapata matatizo. Je, katika moyo wewe unatibu moyo kwa aina gani? Pressure ama kupanuka kwa moyo ama kitu gani?
Asante sana. Kitu ambacho naweza kusema mimi ni kitu kimoja. Mimi ninavyoenda kutibu hizi tiba za moto, ina maana nazungumza kwanza na samani. Tiba za moyo, maana na vitu vingi sana kichwani. Tiba za moyo. Ninapozungumza tiba za moyo, ina maana kwamba nazungumza moyo uliopanuka. Moyo uliopanuka ina maana inatokea mwanadamu mwingine anaambiwa moyo wake umepanuka, moyo wake umejaa mafuta, inamsababishia pressure, mwingine anaenda paka kwenye stroke hivyo. Kwa hiyo mambo yanakuwa yanajichanganya changanya, yanakuwa ni mambo mengi sana. Kwa hizi dawa mimi kwa Dr. Mossi hapa ninawapa dawa na nawatibu vizuri na kila kitu kinaenda, na dawa zake zipo. Endapo utafika ofisini basi maelezo zaidi naweza nikakueleza, kwa sababu siwezi kusema kila kitu nikiweke wazi. Maana vitu vingine vinakuwa sasa ni siri ya kiofisi dhidi yangu mimi dokta na mtu anaweza kunifikia ama mgonjwa niseme.
Ofisi ya kambi na mteja. Okay.
Yeah.
Utaratibu ni ule ule, mtu anapofika anapatiwa tiba anaondoka, halazwi.
Silazi, sina sehemu ya kulaza mimi.
Yule mtu anatoka mbali anasema yeye hataki umfuate, anataka kuja huku huku.
Mimi
Yeye inakuwaje? Anafikia wapi?
sasa hapo inabidi awe na mawasiliano mazuri na kidogo lazima awe na kapasenti fulani ambako anaweza kumwezesha sehemu ya kujistiri.
Sehemu ya kulala.
Yeah.
Okay.
Mimi Dr. Mossi usitegemee kwamba utafika ofisini kwangu, pale ni ofisi. Sina kusema nina chumba cha kulaza, hapana.
Kuna watu wamekuwa wanaogopa, tunaona mitandaoni, japo tupo nje kidogo ya mada, lakini hili kitu wanapenda sana kukijua kupitia kwenu nyinyi wataalamu wa tiba asili.
Ndio. Ndio.
Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba nyinyi wataalamu, pale ambapo mgonjwa, mfano mgonjwa wa kike, labda mimi nimekuja pale hospitali hapo kwako kwa ajili ya kutibiwa, kuna zile tabia kwamba bwana wewe ugonjwa wako uko sehemu fulani, lazima nifanye hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Yani kunajikuta mtu kuna yule udhalilishaji. Hili likoje na ni kwa nini baadhi ya watu wamekuwa wanafanya hivi? Na je, wanafanya kweli ama imekuwa ni dhana ambazo watu wengi wamekuwa wakipewa?
Hii naweza nikaizungumza na naomba Watanzania wengine watania lazi, naweza nikatumia maneno makali kidogo, ila tafsiri lazima nizingatie.
Tafsida.
Hii kweli wanakuwepo, na ndio maana unaona kuna watu wengine wanakuwa hawana elimu sana ya kutosha.
Okay.
Lakini mtu kama ulitoka katika familia ambayo ina maadili na unajua unachokifanya, uwezo kuweka hali ya upotoshaji katika kazi yako.
Ndiyo.
Maana leo hii mimi Dr. Mossi naweza kusema kwamba nimeanza kufanya hizi shughuli sijapata familia, lakini sijawahi kukutwa na tuhuma yoyote mbaya ama ya udhalilishaji kwa mwanadamu, na ninatibu jinsia aina zote.
Okay.
Sasa leo hii mfano nadhani hayo mambo yamewakuta sana wadada zetu ambao walikuwa wanatafuta shughuli za uzazi, nani tiba za uzazi.
Uzazi, ndoa.
Ndoa, unakuta mtu anafikia wakati labda ndoa yake imeleta migongano, anaambiwa vitu kama hivi. Jameni, naombeni kwanza kiafya, asije akatokea mtaalamu yeyote wa tiba asili anakueleza kwamba eti mimi sijui mpaka nipake dawa katika hali zake ambazo inafikia wakati ndio tiba. Hiyo tiba duniani kote haipo.
Kwa hiyo tiba haipo.
Haipo ya namna hiyo.
Uambie wanasikia wanawake hapa.
Tiba hiyo haipo jameni.
Na inasemekana hiyo tiba ndio sijui inatibu kumtibu mume abaki naye na uzazi.
Hakuna vitu vya hivyo. Nasema hivi, utaishia kupewa malazi na mengine mabovu yatakukuta na utaachika. Na kama ulikuwa na uchumba basi ujue uchumba wako hautofika, kwa sababu tayari pale umeenda kuchukua vitu vingine.
Okay. Umevunjika.
Na mikosi.
Mikosi.
Maana kwamba tiba hivyo haipo.
Kwa hiyo tiba haipo.
Kwa dokta anaojiamini anaweza kufanya vitu vya kiajabu namna hiyo. Mimi ndo nakueleza.
Hatari sana, umeona eh? Sawa bwana. Kuna mtu anauliza kuhusiana na tumeongelea swala zima la uzazi.
Ndio.
Vipi katika tiba ya uzazi na yeye pia unatibu?
Tiba uzazi ninayo kwa sababu mimi Dr. Mossi hapa naweza nikasema kwanza Mungu amenijalia na watoto hadi mapacha.
Mashallah. Kwa hiyo watu wanasemaga watu wenye mapacha kuna namna ambavyo huwa wana karama ya utibu. Hii kitu inaingilia. Hii sayansi ikoje? Maana hii inahusiana kama mapacha na kutibu. Kuna mtu ashakuniambia, "Jua mimi pacha unajua siguswi na kitu chochote." Na wewe leo umegusia kwamba ukizingatia na mapacha. Hawa mapacha wana uhusiano upi na tiba za asili?
Mapacha wana wa mafanikio makubwa sana. Naweza nikasema hivyo kwa sababu tafuta.
Kweli. Kwa hiyo nifanye mpango nitafute.
Na kama utashindwa kuwapata basi kuna hii dawa ambayo inaitwa tonge tatu mapacha wawili.
Kwa kuna dawa ipo.
Hii dawa ipo na ndio nilikuwa nataniana na babu yangu wakati tunaenda porini kule kwamba babu, tonge tatu mapacha wawili. Baada hapo kweli Mungu akanibariki mimi nikapata mapacha, na katika kuendelea na dawa zetu hizo tulivyokuwa hivyo, babu naye baadaye akaja akapata tena mapacha.
Okay.
Yeah, mimi nilipata mapacha wote wa kike ambao ni Rukaya na Sumaya.
Ndio.
Yeah.
Rukaya na Sumaya.
Yeah.
Hatari sana.
Majina mazuri mashallah.
Majina mazuri sana mashallah, watoto inawezekana na wenyewe wazuri.
Wazuri ndio kweli kweli.
Umeona eh? Wakubwa sasa hivi.
Wapo wanasoma wako darasa la kwanza saizi.
Ah, wamekuwa. Safi sana.
Sawa, mwisho kabisa Dr. Mossi, nini ambacho unawaambia wasikilizaji kupitia 93.7 Jembe FM ndani ya Segala leo?
Mimi wasikilizaji kwa kweli naweza nikawaeleza kitu kimoja, waogope sana zile habari za kuwa wanaragaiwa na watu ambao wana uhalisia wa tiba.
Ndio.
Ya, unatakiwa ufike kwa mtu ambaye anaeleweka na ufike uone kama madokta kama sisi ambao tunaweza tukafanya vitu ambavyo viko hai na vinaonekana. Sio leo eti umeenda tu sijui umesikia mtu katoka sijui wapi wapi huko amekuja, hujui makazi yake, hujui anafanya nini. Lakini sisi madokta unaona tupo hapa, tumeanza kufanya hizi kazi, hatujapata watoto, tumepata familia, mpaka saizi watoto zetu wako masekondari huko.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kuna hali fulani ya uchamungu lazima tuwepo nayo. Kumbuka hii kazi ni karama ambayo yani kwamba lazima uwe na moyo wa kujitoa. Na unapofanya jua unafanya katika familia yako.
Ndio.
Maana leo mimi siwezi kusema naenda kumfanyia mtu mabaya ambao ni Mtanzania mwenzangu ama mwanadamu ambaye amekuja kwa shida zake, afu baadaye ni mlagai ili mambo yaende tofauti. Hiyo inakuwa haipendezi. Kama
Lakini wapo wanaokuja kwamba mimi nataka fulani apate mikosi, nataka fulani asifanikiwe, yani nataka mambo yake yawe mabaya. Kuna watu wanaokuja wenye shida kama hizo.
watu wa namna hiyo wanakuwepo na ni wengi kabisa, tena anajitolea kabisa, mimi kwa fulani nataka umfanyie hivi, lakini vitu kama hivyo huwa sihitaji sana
Analipa na hela kabisa.
Sio.
kuviongelea kwa sababu zinaweza zikawa hali ambazo hazina maadili.
Mimi kitu ambacho anaamini kwamba pale unapomwombea mwenzako mabaya, Mungu hampi yeye kwanza zaidi yako wewe.
Ndio.
Anaanza na wewe uliomba, kwa sababu huwa naamini kwamba Mungu hawezi kumpa mtu kitu ikiwa umekiomba wewe kabla hajakupa wewe. Ukimwombea mwenzako mazuri, basi moja kwa moja na wewe pia mazuri yanakuanzia kwako. Lakini ukamwombea mwenzako mabaya, yanaanza na wewe alafu ndio yanaenda kwa mwenzi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havileti maana ya aina yoyote ile.
Kwa hiyo mimi havina maana, ndio hivyo vitu ambavyo mimi nafikia wakati kuvikataa.
Sawa. Tutajie sehemu unakopatikana, lakini pia namba zako za simu na muda wa kazi, muda wa ofisi ni saa ngapi mpaka saa ngapi na ni lini mpaka lini?
Mimi ninafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Ina maana Jumapili huwa ni siku kidogo ya kufanya mambo yangu binafsi, ya nakuwa nawatembelea wagonjwa mbali.
Ndio. Okay.
Na baadhi ya mambo mengine ya kiofisi huwa narekebisha ndani ya Jumapili. Lakini muda wangu unaokuwepo ofisini mimi ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Huo muda ndio unaweza ukanipata ofisini. Napatikana Butimba sokoni, kuvuka tu hospitali ya wilaya Nyamagana, mbele kidogo hapo kwenye soko kuna mafundi cherehani, nyuma hilo jengo ndo nipo mimi, ndo ofisi yangu inapatikana.
Upande ule ule wa Nyamagana hospitali ama?
Ukivuka Nyamagana hospitali kwa mbele kidogo kuna bucha pale. Baada ya bucha kuna jengo, kuna saluni ya baba shop hii inaitwa Galaxy kwa nyuma yake pale.
Okay.
Ya ndo niko hapo. Kwa hiyo ukifika tu pale moja kwa moja kuna kauchochoro kanaingia hapo, unakata kushoto. Ndo namkutana Dr. Mossi, ofisi yake ilipo moja kwa moja kuanzia saa 2 asubuhi.
Wanakupata kwa namba gani? Kuna mtu anatamani akishafika Butimba kupigia.
Namba ya kwangu mimi ni 0764 21 97 47.
0764 21 97 47.
21 97 47.
Unapatikana kwa WhatsApp pamoja na namba za kawaida.
Hii namba ni WhatsApp na hata ukinipigia kawaida pia unanipata.
Okay.
Ila kwa wanaotuma ujumbe, jameni, mimi sina muda wa kujibu mtu kwa njia ya message. Naomba upige simu tuelewane moja kwa moja.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Karibu tena.
Kila la heri.
Amina. Sawa, tulikuwa naye Dr. Mossi, mtaalamu wa tiba za asili ambaye anatibu. Leo katuongezea kuna swala zima la moto. Kama wewe umeungua na moto, una mabaka, una majeraha, unataka yatoke, Dr. Mossi anafanya hivyo. Lakini pia kaenda mbali zaidi katika swala zima la moyo. Tunaona kuna baadhi ya watu wamekuwa na matatizo ya moyo, moyo umepanuka, moyo si una shida gani, moyo unaripuka. Kila kitu kinapatikana pale kwa Dr. Mossi. Kwa hiyo namba zotajia, unaweza ukafika tu pale Butimba karibu na Nyamagana Hospital, mpigie simu upate tiba. Kumbuka ni kuanzia saa 2 mpaka saa 8 kamili. Siku ya Jumapili hafanyi kazi. Kama wewe uko mbali, basi mpe appointment mapema ili ajue anakufikiaje. Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Sawa.
Sikiliza Jembe FM.